Habari yako?
Ah, salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama umenyong'onyea?
Nilikuwa nashinda leo.
Ulikuwa unashinda.
Nilikuwa na unaona refa kamaliza mpira 1 against 1. Lakini ndio hivyo, dakika zilikuwa zimeisha.
Na nimeona mechi imeisha, lakini naona benchi la ufundi limesimama kwa furaha. Ilikuwa ni moja ya mipango yenu kutoka sare?
Yao of course. Ukiwa unakutana na timu kongwe, kutoa sare ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukajiona kuna sehemu umefika. Lakini pia Dodoma Jiji hatujawahi kupata matokeo yoyote mazuri toka tumeingia ligi kuu, hata kabla hatujapanda ligi kuu hatujawahi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kupata alama moja ukiwa nyumbani dhidi ya klabu kongwe kama Simba, vibe lazima iwe juu.
Sahihi.
Lakini kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi binafsi nifurahi, maneno yangu yanaendelea kuishi, na kadri mambo kama haya yanavyotokea watu wanaendelea kuamini.
Yanaishi.
Nilishasema hivi kwamba sio Simba tu, hata Barcelona na Madrid wakaamua kuunganisha timu hiyo hiyo mama.
Acha semaji. Barcelona hii ya Lamine.
Wakaamua kuunganisha vikosi vyao, wakaja hapo kwenye pichi ya Jamhuri, hawapati matokeo, hawashindi.
Ndio. Hawapati matokeo. Pengine uliona nini mpaka ukaanza kuongea vile kwa kujiamini semaji, na hatimaye maneno yako bado yanaendelea kuishi?
Kwanza tukiwa nyumbani tunakuwa tofauti. Wao wenyewe walikiri mchezo uliopita dhidi ya Prison, walikiri wakasema mchezo wa leo sio mchezo mgumu, ila mchezo mgumu ni tarehe 25. Ndicho ambacho kimetokea. Na mimi naamini sasa tutafute tu namna ya sisi na Simba kuwa dabi.
Muwe dabi.
Yani
Utaiweza dabi semaji?
nitaiweza.
Wanaondoka.
Hawa level zetu.
Wanaondoka.
Hello. Wakalale sasa, wamechoka.
Mnaitaka iwe dabi sasa rasmi.
Na nadhani umefikia wakati sasa wa sisi na Simba kuwa dabi. Kwa sababu mechi yetu ukiachilia mbali matokeo, tunavyokuwa tunakutana, pressure inakuwa juu, mchezo unakuwa mzuri, vuta ni kuvute zinakuwa za hapa na pale. Nadhani sasa umefikia wakati wa sisi na Simba kuwa dabi. Lakini nirudie tu kwamba wamecheza mpira mzuri, wachezaji wetu wa Dodoma Jiji, tumepata matokeo ambayo kimsingi mtu hawezi kusema kwamba usifurahie. Wanasema moja ni afadhali kuliko sifuri. Mshanielewa vizuri. Tulikuwa na alama 20, tumeenda 21. Kwa hiyo tumetoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni wakaribishe timu nyingine ambazo hawajaja. Wakae wakija wakijua kwamba huu uwanja sio uwanja wa kuja kuchukulia alama. Sisi hatugawi utamu Jamhuri, sisi sio wagawa utamu jamani.
Soga wa utamu.
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kujipatia alama, kusogea mbele.
Bwana semaji, nimeona jana kwenye yule mkutano wako ukisema kwamba kuna baadhi ya washambuliaji pale Simba ukiwaleta hapa Dodoma Jiji basi hawaanzi.
Hawaanzi. Hawaanzi, sio washambuliaji.
Ukasema Edgar William
Yaani kuna wachezaji wa Simba wakija kwetu hawaanzi.
hawaanzi.
Ila si pale kwetu William Edgar anaweka bench karibia washambuliaji wote.
Hata Selemani Mwalimu unamtazama
Yoyote nimesema. Wewe mtaje yoyote unayemjua wewe pale. William Edgar anaanza pale.
lakini nasemaji wao wakasema kwamba huyo William Edgar wanamtazama kwa jicho la tatu, lolote linaweza likatokea dirisha linalokuja.
Mpira ni biashara. Sisi hatuko kwenye ligi kukata vitunguu. Tumekuja kwenye ligi kwanza kutoa burudani kwa Dodoma, kupata matokeo mazuri, lakini pia kutengeneza pesa. Kwa sababu huu ni mradi wa halmashauri ya Dodoma.
Na alikazia kwamba mchezaji kama Edgar William ana ndoto ya kuja kucheza Simba, timu kubwa.
Kwa hiyo sasa hilo ndilo ambalo alikosea. Ngoja nimwambie kitu kimoja. Chinga mwenzangu Ahmed. Nimwambie kitu kimoja. Sisi Dodoma Jiji, moja kati ya vilabu hivi ambavyo watu wanavichukulia poa, sisi ni moja kati ya vilabu ambavyo tumekuwa tukitoa wachezaji hapa na kuwapeleka nje bila kupitia Simba wala Yanga.
Ndio. Wala Yanga Afrika.
Wachezaji hao kila mmoja ukimuuliza hapo, mentality zao sio Simba na Yanga.
Mentality ni wapi?
Mentality zao ni kutoka Dodoma Jiji wakacheze mpira kwenye maeneo ambayo huko nje. Tulimtoa hapa sisi Richard David Ulomi alienda Al Hilal Tripoli. Tulimtoa hapa Muhsin Malima alienda ZFC. Sisi tulimtoa hapa mtu anaitwa Collins Opare. Hao wote hawajaenda Simba wala Yanga. Tulimtoa hapa Christian Ziga, hawajaenda Simba wala Yanga. Kwa hiyo mentality ya wachezaji wa Dodoma Jiji ni tofauti na mentality ya wachezaji wa timu nyingine yoyote. Simba wakafanya nini? Yanga wakafanya nini? Unakwenda pale uchezi, unakaa bench. Kwani ni ngoja nikwambie, wachezaji wangapi wametoka kwenye hivi vilabu ambavyo tunavidharau wameenda pale na wakupataga namba? Hawa kweli sio wana akili, tunawajenga. Yaani sisi tuna wataalamu wa saikolojia kuwajenga kwamba unapocheza mpira Dodoma Jiji unao uwezo ukatoka hapa ukaenda Al Hilal, ukatoka hapa ukaenda Everton, ukatoka hapa ukaenda Manchester United. Hii inawezekana kutokea hapa.
Kutokea Dodoma Jiji.
Mentality za watoto wadogo ndo wanawaza kwenda Simba na Yanga.
Tayari hiyo semaji.
Lakini ikitokea wamekuja wamemtaka, tumekaa mezani, fanya kwa sababu tumemfunga miaka mingi.
Haondoki bure kama wachezaji wao wanavyoondoka bure.
Aondoke. Na hata hivyo nyinyi si mna mchezaji wao hapa?
Ndio.
Ali Salim. Kwa mpira.
Sio wa kwao, ni wa kwetu. Walishamaliza, haipo kwa mkopo hapa. Sio wa kwao, ni wa kwetu.
Sawa. Baada ya hii game sasa nani ambaye mnamhitaji semaji?
Baada ya mchezo tuna mchezo nadhani wa FA. Nitume salamu kwa African Sports, wanakuja hapa. Sisi utaratibu wetu, hata wewe ukijiunga na wadada wenzako wa pale mtaani mkasema tuko 11 tunataka kucheza na Dodoma Jiji, bado beki atakuwa Andy Bikoko, katikati utakutana na Elfini Amduni, utakutana na Nwali Jabiri. Yani sisi huaga hatupoi na huwa tunamheshimu mpinzani, hatumuhofii. Tunapanga full mkoko. Kwa hiyo niwaambie African wasije wakaja na mentality kwamba wao tunakwenda pale watapanga. Kwanza sisi hatuna kikosi cha kwanza wala cha pili.
Yoyote anaanza.
Sisi yoyote anaanza anapiga bungo. Kwa hiyo niwaambie African Sports, baada ya African Sports nadhani tutakwenda Coastal Union. Hapa walikaa, kule watakaa. Lakini pia kuna kiporo na kitamani cha Azam.
Cha Azam. Suni tu hii.
Muda wowote watuwekee, watuletee hapa Jamhuri.
Waweke.
Tunaomba iwe saa 1 usiku.
Azamu hii. Azamu hii ya asali na maziwa.
Ili geto la Masela ukiingia utoki.
Utoki.
Utoki. Kwa mara ya kwanza sija kuonaga hivi ameshakimbia interview yule.
Hajawahi kukimbia.
Hajawahi.
Labda hali ya hewa.
Hali ya hewa gani?
Si mvua mvua hizi.
Kwani mtu wa udongo ule? Si binadamu kama binadamu wengine. Nimpe pole, ndio changamoto za kazi. Niliona pale walikuwa wana rapsha rapsha pale, ndio sehemu ya kazi. Kuna kipindi hata sisi pia tulikuwa tunapitia wakati kama wanaopitia wao.
Sahihi.
Kuna matokeo hampati. Kwa hiyo wajikaze, wapeane moyo, mpira ndivyo ulivyo. Sisi kwetu sio sehemu ya kugawa utamu, wakatafute alama tatu sehemu nyingine.
Sehemu nyingine bwana.
So ana mechi tarehe ngapi sijui na nani sijui na nani hivyo wanacheza?
Tarehe 1 na Yanga. Utakuwepo?
Wapi?
Si Zanzibar.
Mimi niko na vijana wangu hapa.
Ndege, uwanja wa ndege uzuri Dodoma huko.
Hapana, siwezi kwenda.
Dakika 15 mpaka Zanzibar.
Hao watu sisi kwanza watuhusu kabisa. Yani wao wana mashida yao huko, sisi tutakuwa na mchezo wa FA, tutakuwa na mchezo wa Coastal, kama kutakuwa na kiporo cha Azam inshallah, wao wakamalizane wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wakongwe.
Wakatafuta alama tatu wakatafute huko, wakatafutane hapa nyumbani.
Bwana semaji, nikushukuru kwa muda wako.
Shukrani sana.